Kewa TV ni ya uhakika.
Kesi ya mauaji ya mtoto Asimwe, mashahidi 52 na vielelezo 37 kutumika kusikiliza kesi hiyo katika Mahakama Kuu. Kesi namba 17740 ya mwaka 2024 ya mauaji ya mtoto aliyekuwa na albino Noela Asimwe Novas inawakabili washtakiwa 9 akiwemo Padre Elpidius Rwegoshora na wenzake imetajwa tena leo Septemba 6 mwaka 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Bukoba mkoani Kagera. Vielelezo 37 na maelezo ya mashahidi 52 ambayo yatatumika katika kesi hiyo yakisomwa mahakamani hapo. Maelezo ya mashahidi hawa 52 yamesemwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Elipokea Yona na mwendesha mashtaka wa mkoa wa Kagera Waziri Magumbo pamoja na mawakili wengine wa serikali ambao ni Nasro Katuga, Sabina Silayo, Eriki Mabagala pamoja na Matrida Asei. Kwa mujibu wa maelezo mashahidi 52 yalisomwa na mawakili wa serikali mahakamani hapo, yamebainishwa kuwa mshtakiwa namba 1 ambaye ni Padri Elpidius Rwegoshora alikiri wakati akihojiwa kuwa ndiye aliyepanga njama za kufanya utekaji wa kufanya mauaji ya mtoto Noela Asimwe Novat na kumshawishi mshtakiwa namba 2 Novat Venat ambaye ni baba mtoto huyo na kumwahidi iwapo atafanikiwa kupata baadhi ya viungo vya mtoto huyo atampa fedha za Kitanzania milioni 30 na kumnunulia gari nyeusi aina ya V8 pamoja na kumwezesha kwenda kuishi Dar es Salaam yeye na mke wake. Aidha, maelezo mengine ya mashahidi 52 yalitolewa mahakamani hapo ni kwamba mshtakiwa namba 1 Padre Elpidius Rwegoshora wakati anamshawishi baba Asimwe pamoja na washtakiwa wengine kufanya kitendo hiko cha kupata viungo vya mtoto huyo, aliwaambia kuwa hawatakiwi kumwambia mtu yeyote yule, kwani ye tayari ashaenda kwa mganga wa kienyeji na wakimwambia mtu mwingine hilo dili watakufa. Maelezo mengine ni kuwa washtakiwa baada ya kufanikiwa kumteka na kumua mtoto Asimwe, mshtakiwa namba 1 ambaye ni Padri Elpidius Rwegoshora aliwaambia washtakiwa wengine wakiwemo baba mzazi wa mtoto huyo Asimwe kununua sumu ya panya na kukaa nayo muda wote ili wakikamatwa na polisi wanywe sumu hiyo wafe iliyopoteza ushahidi, na kumwambia kuwa hao baada ya kufa angetunza familia zao. Pamoja na maelezo ya onyo aliyosoma mahakamani hapo, Padre Elpidius alikataa kwamba yeye hakuwaambia jambo hilo la kununua sumu ya panya. Katika kesi hiyo jumla ya vielelezo 37 vitatumika Mahakama Kuu wakati wa kusikiliza shauri hilo, vielelezo 27 zikiwa ni nyaraka, huko vielelezo 10 ni vya kushikika. Vielelezo 10 vya kushikika ambavyo vitatumika kusikiliza kesi hiyo ni mifupa miwili ya binadamu, simu za mkononi 14, laini za simu 14, flash diski 1, DVD 1, shati 1, soksi, meno mawili ya binadamu, mswaki mmoja pamoja na mfuko aina ya sandarusi ambao ulitumika kuweka mwili wa Noel Asimwe baada ya washtakiwa kutekeleza mauaji ya mtoto huyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba leo tarehe 6 Septemba mwaka 2024 imefunga rasmi mwenendo kabithi komito katika mahakama hiyo, na shauri hilo litaanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Hakimu Elipokea Yona aliwauliza washtakiwa kama watakuwa na mashahidi pindi kesi hiyo itakapoanza kusikiliza Mahakama Kuu, ambapo walianza kujibu mmoja mmoja kama ifuatavyo. Mshtakiwa wa kwanza alisema atakuwa na mashahidi wanne. Mshtakiwa wa pili alisema atakuwa na shahidi mmoja. Mshtakiwa wa tatu alisema atakuwa na shahidi mmoja. Mshtakiwa namba 4 alisema hatakuwa na shahidi yeyote ila yeye na Mungu wake. Mshtakiwa namba 5 atakuwa na shahidi mmoja ambaye ni mke wake, lakini pia mshtakiwa namba 6 hatakuwa na shahidi yeyote, ni yeye na Mungu wake pia, huku mshtakiwa namba 7 atakuwa na mashahidi wanne, lakini pia mshtakiwa namba 8 atakuwa na shahidi watano pamoja na simu moja mkononi, na mshtakiwa namba 9 amesema atakuwa na mashahidi wanne. Washtakiwa wa kesi hiyo ni pamoja na Padre Elpidius Rwegoshora mwenye miaka 49, Novat Venat Nurdil Amada, Ramadhan Celestine Renyagila Burkadi, Dastani Buchadi, Faswiu Athman Gosbet Alkadi na Desidel Evaristi. Mtoto Noela Asimwe Novat aliibiwa nyumbani kwao Mei 30 mwaka huu baada ya mama yake kukabwa na watu wasiojulikana saa 2 usiku, kisha mtoto huyo kuchukuliwa alikutwa amefariki na mwili wake kutelekezwa kwenye karavati na kunyofolewa baadhi ya viungo vyake Juni 17 mwaka 2024 katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera.